Unafanya nini kumtolea Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Utembee sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Ndio maana Biblia inasema ni mimi Mungu niwapaye nguvu za kupata utajiri. Wacha kudanganya watu, wokovu uko kwa Yesu Kristo peke yake. Ndio wakati wa walokole kujua kwamba unahitaji Mungu akupe uchumi. Nyakati za kukaa kwenye umaskini umekwisha, nyakati za kukaa kwenye ugonjwa umeisha. Rudi nyuma, kaa na Mungu, soma vitabu, jua baraka zako zilizoandikwa ndani ya Biblia, jua uzima wako ambao Mungu amekuwekea katika jina la Yesu Kristo. You are blessed in the name of Jesus. Fika mahala ujue.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Baba Mungu, asante maana wewe ni Jehova, wewe ni Mungu wetu, zaidi yako hakuna Mungu mwingine. Unastahili kuabudiwa, unastahili kuheshimiwa, maana wewe ni muumbaji, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, El Shaddai, Elohim, Jehova Nisi. Baba Mungu uliyeweka misingi ya dunia na nguzo, ukatandaza anga juu, jua na mwezi na nyota zinatii neno lako. Tumekuja kwa ajili ya kukuabudu na kuliinua jina lako takatifu. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Asante kwa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uwepo wa Roho Mtakatifu. Asante Jehova, tukiomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na watu wote waseme amen. Mpe Yesu makofi, haleluya. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Naomba tukae. Haleluya. Mungu wetu ni mwema sana. Unajua wokovu ni maisha ambayo ni rahisi sana. Wokovu ni maisha ambayo ni rahisi kuliko maisha yoyote. Lakini tatizo tu ni kwamba jinsi ambavyo unaletwa wokovu kwa watu, na kuna watu wameogopa hata kuokoka. Wanadhani kwamba nikiokoka siwezi kuishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna masharti mengi yanawekwa, standard fulani ambazo zimewafanya watu waogope, lakini hakuna maisha rahisi kama wokovu. Sasa leo ninataka kuzungumzia upako, anointing. Nakwenda na series. Tulizungumzia imani, kama unakumbuka vizuri. Tulizungumzia imani na tukaelezea sababu ya imani na kujaje, tukaja kwenye utii, na utii ndio unatunza imani yako unapokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa katika utii ndio unakuta kuna jambo la upako unaanza kutiririka, the anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu labda nikwambie hivi, kama hauna upako, upako sio kwa ajili ya mhubiri tu kama watu wanaweza kudhani. Upako sio wa mtu mmoja. Everyone has to be anointed. Si umeelewa? Lakini na upako una level zake.
Sasa leo nitazungumzia upako tu ule wa mwanzo kwanza. So upako una aina tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna upako tu wewe wa kuwa handsome tu. Umeelewa lakini eh? Kuna upako wa kuwa mrembo. Upo upako huo, nitakueleza baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa? So bila upako huwezi kuonekana mrembo. Ndio maana Esther alipoingia tu kwa mfalme kwenye mashindano akaahirisha mashindano. Akasema sasa ambao hawajapita mwisho kwa nani? Kwa Esther. Kwa sababu Esther alikuwa na nini? Na upako wa urembo. Na akapata neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si unanielewa ninachokuambia? Na kwa nini Esther alikuwa na upako? Ni kwa sababu alikuwa anamtii Mordekai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa watoto kama unataka kuwa na upako pia lazima tii wazazi. Kama utii wazazi ule upako unakuwa haupo. Anointing ina sababu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo upako, kuna upako wa kuwa na ndoa njema. The anointing. Si umeelewa? Kuna upako huo. Sasa kama mtu hana upako wa ndoa, unakuta ndoa inayumba yumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna upako huo. Kuna upako tu wa kupiga biashara. Yaani wewe biashara zako zinaenda tu. Kuna upako mtu akiimba, wa watu wanaoimba. Ukisimama kupiga wimbo mmoja tu, hata kama hakuna mpiga kinanda unaona mapepo yanafanya nini? Yanaondoka tu. Ile ni anointing. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. Kuna upako mtu akipiga kinanda. Soma wakati Elisha mambo yamekataa. Akasema Bwana hapa si hakuna wingu kabisa. Akauliza kuna mpiga kinanda hapa? Wakasema yupo. Akamwambia mwambie ni apige kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Alipoziangusha tu kodi za kinanda akapata neno, akasema chimbeni mahandaki. Hallelujah. Bwana Yesu. Kwa hiyo kila mtu ana upako wa kusababisha mtu aweze kufanikiwa. Hallelujah. Sijui kama unanielewa. Na ndio maana unaona kuna watu wanaweza akachumbiwa na achoacho kwa sababu hakuna upako. Upako ukiwepo kichumbiwa mara moja mtu haondoki, habanduki kwa sababu upako unashika. Oh, hallelujah. Kuna mtu ananielewa anachokizungumza? Upako huwaga ni sumaku, magnetic. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Lakini nataka kuzungumzia ni utaupataje upako? Tunajifunza. Sasa labda nikwambie upako kwanza huwaga haupatikani kwa wazululaji. Yaani huwezi ukawa mzululaji alafu ukawa na upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hajawahi kuwapa upako watu wazululaji. Angalia alipokuwa anachagua wanafunzi, alimchukua mtoza ushuru aliyekuwa kwenye field akitoza kodi, alikuwa anaitwa Mathayo, akamwambia nifate. Akawafuata kina Petro, walikuwa wanavua samaki japokuwa walikuwa wamekosa siku ile, akamwambia nifate. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao wanafanya kazi, watu ambao tukisema kufanya kazi, hata kuja hapa, hii ni kazi. Kwa sababu gani? Hapa kuna roho za watu, kikaa na kuomba, kuna watu wanatakiwa waokoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe lazima upewe nini? Upako. Anointing. Mungu hajawahi kuita watu wazurulaji, na lazima kuwe na uwe specific kwa unachokifanya. Kwa mfano akina Petro walikuwa ni wavuvi, na Yesu akasema kwamba nitaenda kuwafanya kuwa wavuvi wa, so the same, yani ile kipaji walichonacho ikabidi wapewe upako kwa ajili ya kuingiza watu katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo usije tu ukawa ni mtu ambaye huna kikao ukadhani utapata anointing. Haiwezekani. Na kuna watu wengi wanashindwa kuelewa kwamba unakuta mtu anakuwa kama mbuzi mwitu, anazunguka zunguka tu alafu anataka apewe upako, hamna kitu. Na umeelewa? Lakini kwa sababu Mungu anaweka upako kwa sababu ya mission. Unasoma Yesu aliposema kwamba Roho wa Mungu amenitia mafuta kwa sababu gani? Kuwahubiri watu. Upako lazima kuwe na mission. Sasa nataka nikwambie kwamba kwanza cha kwanza nilipokufundisha somo la utii, La kuwa chini ya mamlaka. Huwezi kuwa na upako kama hauna mamlaka ambayo umejitiisha chini yake. Huwezi kupata upako usipokuwa chini ya mamlaka. Umenielewa? Lakini kila mtu aliyepata upako alikuwa chini ya mamlaka. Na anointing ndo uwage na lilizi nguvu au power. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijasoma Biblia, labda nikupe mfano. Mawaziri wanapokuwa wabunge, wanakuwa ni wabunge, sawa? Nguvu yao inatakiwa kuwa ni ya majumuisho, inaitwa collective power, eh? Kwamba lazima waungane, wakubaliane wakiwa wengi. Lakini mbunge akishachaguliwa kuwa waziri, ina maana ule amepewa nini? Amekuwa anointed. Kwa hiyo anatumia nguvu ya president kwa sababu ya nini? Ya kuamuru. Kwa mfano, waziri wa mambo ya ndani amepewa upako na nguvu, upako ile, yani amekuwa his chosen one kwa sababu ya ile wizara. Kwa hiyo akishachaguliwa tayari ile nguvu, akiamuru jambo lolote katika wizara yake lazima watu wafanye nini? Watii. Automatically ukiwa chini ya mamlaka unatembelea kwenye neema ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Lakini labda ngoja nikusomee andiko. Nisome kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16. Nani? Sura ya 16 mstari wa 11 mpaka 13. Na nataka nikuonyeshe kwanza, kwa sababu nimekuambia kwamba Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 11 mpaka 13. Hii ndio level ya kwanza ya upako. Ndio tuongelea hii tu. Wiki ijayo tutaongelea upako wa level ya pili. Alafu wiki nyingine nitaongelea upako wa level ya tatu. Bwana Yesu asifiwe sana.
16 mstari wa 11, Samueli wa kwanza.
Inasema
Kisha Samueli akamwambia Yese,
kisha Samueli akamwambia Yese,
watoto wako wote wapo hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao,
naye akasema, amesalia mdogo wao,
na tazama anachunga kondoo.
na tazama anachunga kondoo.
Basi Samueli akamwambia Yese,
Basi Samueli akamwambia Yese,
tuma watu wamlete,
tuma watu wamlete,
kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku.
kwa sababu hatutaketi mpaka atakapokuja huku.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao.
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza.
Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza, alikuwa handsome.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Ndipo Samueli akatwaa pembe yenye mafuta,
Ndipo Samueli akatoa pembe ya mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
akamtia mafuta kati ya ndugu zake,
Na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama.
Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samueli akamuuliza baba yao na kina Daudi, watoto wako wote wako hapa? Akasema hapana, kuna mmoja yuko wapi? Yuko kwenye field. Kuna mmoja yuko kazini, anachunga kondoo wa nani? Wa baba yake, aliyekubali kufata maagizo ya baba yake, aliyetii, yuko anachunga nini? Maana wote waliopitishwa Mungu akusema kwamba wafanye nini? Wapakwe mafuta. Sio, umenielewa? Lakini walipopita wote, Samueli akajiuliza, ina maana Mungu amenituma katika nyumba ambayo sio sahihi? Maana ameniambia niende katika nyumba ya mtu huyu, kuna mtu amefanya nini? Amejichagulia. Na walipopita wote ndo akauliza, watoto wote wako hapa? Akasema hapana, mmoja yuko kazini. Lazima ukitaka kupewa upako uwe kwenye field. Na mtu yoyote atakayekuwa kwenye field lazima Mungu atafanya nini? Atampaka mafuta. Anointing atapewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sio kwenye field tu, sio kwenye kazi tu. Lazima uwe kwenye kazi na chini ya mamlaka. Sio unajizalishia kazi tu ukasema mimi ni mwinjilisti. Umeshakuta kuna wainjilisti ambao yani hawana hata mchungaji.
Yaani hana mtu, yani yeye anahubiri tu injili. Hana baba wa kiroho, hana nani. Sahau upako. Sahau. Au huwezi kuwa mwimbaji tu, wewe ni freelancer. Yaani wewe unaimbaga tu, unahisi una nyimbo yako tu wewe kwenye crusade tu, alafu huyo ukategemea utakuwa na upako. Wewe utakuwa unacheza style tu na kuimba na style. Umeelewa? Lakini kusema kwamba utakuwa na upako wa kuvuka sehemu, sahau. Situambizane ukweli. Unataka kupona, lazima ujue. Lazima utafute baba wa kiroho. Sio lazima bilionea. Tafuta yoyote. Watoto wako wote wako hapa? Akasema hapana, kuna mmoja yuko kazini. Na kuna neno nasema kwamba Mungu anaangalia nini? Moyo. Haangalii kama watu wanavyofanya nini? Wanavyoangalia. Mungu aliangalia moyo wa Daudi, ndani ya moyo wake hakutaka baba yake apate hasara. Hakutaka baba yake apate hasara. Na kwa sababu hakutaka baba yake apate hasara, pia watoto wengine walikuwa wanafaidika. Kwa sababu gani? Mifugo walikuwa wanaongezeka. Ina maana walikuwa wanaweza kula maziwa, walikuwa wanaweza kula nyama, lakini nani alikuwa anasababisha wale? Ni Daudi. Alikuwa anakuwa machungani usiku na nini? Na mchana. Mungu akasema ikiwa huyu mtu anaweza akawa mwaminifu kuwalisha kondoo hivi, anaweza kuwa mwaminifu kuwa mfalme kulinda watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kuna mtu ananielewa kwamba huyu anaweza akawa mwaminifu kuwalinda mbuzi, kondoo, akapigana, akapata baridi, na kwa sababu tu ametii baba yake na ameamua kukaa kule, na Mungu akamlinda Daudi, hakupatwa na jambo baya. Tena ikasema alipokuja kutiwa mafuta alikuja amekuwa handsome zaidi. Akasema alikuwa mwekundu na macho yake ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unanielewa ninachokizungumza? Haleluya. Faida za upako hizo. Nikupe siri moja. Angalia magrupu yoyote ambayo hayana mchungaji, huwaga haendi mbali. Angalia hata kwa waimbaji tu, yani wanaanzisha tu magrupu yao, wakawa na grupu lao tu, eti wao tu wana grupu tu la sauti na mziki au na grupu tu la uinjilisti. Si umeelewa? Na wanafikiri wanaweza kufanya jambo lolote. Angalia kama wamewahi kufika mbali. Itafika mahala lazima watafanya nini? Watakwama, kwa sababu Mungu huwaga haangalii grupu. Grupu linaweza likawa lina madhaifu, lakini mchungaji wao Mungu anamwangalia yeye, hawaangalii wao. Kwa hiyo unakuta wanavuka sehemu ambazo hawezi kuvuka, sio kwa sababu yao, kwa sababu ya mchungaji aliyoko wapi? Juu. Kwa sababu anaomba, kwa hiyo authority inawakava. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mamlaka inafanya nini? Inawakava. Wewe uko katika nchi, labda nikwambie, usije ukadhani kwamba nchi haina matatizo. Labda hatufuatifuatwi na maadui. Maadui wanatufuata, lakini bado sisi tunalala salama. Tunafikiri kwamba amani iko bure. Kuna watu hawalali kwa sababu ya amani ya Tanzania. Kuna watu wanafanya kazi kwa sababu ya amani, nchi iwe salama. Wapo. Tuko salama kwa sababu tuko chini ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna usalama wa taifa, hawalali, wanaangalia nani kaingia katika mipaka, nani katoka, nani kafanya hivi. Wako makini. Sasa wewe unaona amani tu, hapana, sio bure. Kuna watu hawalali kwa sababu ya wewe ulale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawasawa na mtu yoyote aliyoko chini ya mamlaka, anaweza kadhani anavuka yeye, hapana. Kuna mtu yuko juu huko kwa sababu yako, ndio maana unatembea, ndio maana unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kuna mtu anaweza kukuta labda kuna mtu mmoja mimi alinishangaza sana. Akasema bwana, nitoe mfano Tulikuwa Mombasa. Sasa yule jamaa kweli Mungu alimsaidia, akawa anaombea watu mapepo yanatoka, lakini mchungaji wa kanisa ile alikuwa mapepo yafanya. Yeye alikuwa haombei, alikuwa anafundisha. Mabega yakapanda yule mtumishi. Akitembea akasema bwana, mimi na upako sana. Nadhani sistahili kabisa. Yaani akawa anakuja hata kanisani amechelewa. Yaani mchungaji hata bosi wake ameshaingia, mchungaji wake ameingia, afu yeye ndo anaingia sasa anaombea mapepo yanatoka. Umeelewa? Lakini mchungaji akamwita akamwonya, akamwambia bwana, unachokifanya hivi sio. Jamaa akasema siwezi. Akaondoka. Alipoondoka hakuna pepo ilitoka. Hakuna hata moja. Kumbe pepo ilikuwa inatoka kwa sababu Kuna authority imeruhusu upako akawa anavuka. Angekuwa na akili angenyenyekea chini zaidi, halafu Mungu angempeleka juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Yohana akasema, yanipasa mimi nifanye nini? Nishuke chini, yeye aende juu. Kwa sababu alikuwa ameshajua sababu ya upako wake ni mwana wa Mungu. Maana inasema kwamba utatangulia mbele yake yeye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upako ule ulikuja kwa sababu hiyo. Hey, Mungu hawapi upako wazururaji na watu wenye viburi.
Amen.
Unaweza ukakomea kwenye upako wa mwanzo huu wa Daudi tunaosema. Nasema alipopakwa mafuta alirudi kuchunga nini? Upako wa kwanza siku zote haukuweki kwenye position. Upako wa kwanza siku zote una attract maadui. Upako wa kwanza, maadui ndipo watakapoanza kuinuka katika field unapochunga kondoo. Ndio maana Daudi madubu wakawa wanatokea, simba wanatokea, na hapo mwanzo hatujasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu alikuwa na upako, alikuwa anawalalua wale dubu, anawaua wale dubu. Kwa sababu gani? Mungu amempa mpaka mafuta na akamrudisha katika field ile ile. Labda nikwambie, ukishaokoka tayari una upako unao. Lakini upako huo sasa ndipo unapoanza kuattract maadui. Unaanza kuattract wachawi wa kujaribu. Kama ulikuwa na ndoo unaanza kuona kama inayumba, unaanza kujiuliza, je, mimi nimeokoka au na upako kweli? Kwa sababu gani? Maadui wanainuka kutaka ku prove ule upako. Kwa Kiswahili unasemaje? Kuthibitisha. Na bado utarudi, unaweza una upako lakini maisha yakabaki kuwa yale yale kwa muda. Na ndio maana Daudi alirudi kwenye kuchunga nini? Mbuzi. Hakupakwa mafuta alafu akaenda ikulu. Ule upako wa stage ya kwanza, umepakwa mafuta alafu biashara yako bado unaona bado tena ndio inaweza ikayumba zaidi. Ukadhani kwamba nina Mungu. Hapana, una upako lakini ni stage ya upako wa kwanza ambapo maadui lazima waanze kumalizwa huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana upako wa kwanza alikuwa na dili na dubu, alikuwa na dili na simba. Hajawahi kudili na mtu. Alidili na maadui wale waliokuwepo kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nikusomee. Sasa ilipo katika upako wa kwanza ule, wewe kila mtu hapa ana upako, lakini yuko katika upako wa level ya kwanza. Hivi unajua kuokoka lazima Roho Mtakatifu ahusike. Kuna upako wa kuokoka. Upako kama wa Daudi wa mwanzo. Ukiokoka una upako. Umekufanya uokoke. Sasa ule upako utaanza kuattract maadui. Kama ulikuwa ni msichana, watu wa kutaka kuchumbiwa wanaweza kaja hata 10. Ule ni upako ndio unafanya nini? Una attract maadui. Kama ulikuwa na ndoa inaingia msukosuko ambao hujawahi kupata. Kwa sababu ina attract nini? Maadui. Na maadui katika level hiyo, katika upako ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko mzungumzaji sana, unaanza kuattract kusengenya sengenya, kusema sema watu. Sasa unatakiwa ushinde hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umewekwa katika field kwa sababu ya kuvuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa ninachokizungumza? Haleluya. Sasa Daudi alipovuka ile level ya simba na dubu, Mungu akasema upako huu sasa huu ameshaweza kuumiliki. Baba yake akamtuma kwenda kuangalia ndugu zake, kuwapelekea chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Lakini kwa sababu ile ilikuwa ni procedure, ni process ya kupelekwa katika level ya upako mwingine. Sasa ulikuwa unapigana na dubu, sasa nakupeleka kwa adui mwingine ambaye ni Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Anointing siku zote inakuelekeza mahala ambapo maadui wapo. Ndipo maana Yesu alipomaliza kubatizwa anasema Roho wa Mungu alimuongoza nyikani akajaribiwe. Roho wa Mungu alimuelekeza nyikani akafanya nini? Akajaribiwe. Ni upako huo. Huwezi kupelekwa kwenye majaribu wakati huna nguvu ya kuhandle majaribu. Ndio maana nasema kwamba jaribu lililowapata ni jaribu la kawaida, kwa sababu ya level yako ya upako ulionao, na Mungu anaachia level ile ile na majaribu yale, kwa sababu anajua unaweza kufanya nini?
Kushinda. Lakini level yako ikishindwa kuvuka, Mungu anasema ni mwaminifu, atakupa mlango wa nini? Wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni upako wa level ya kwanza. Kuokoka tayari una upako, lakini upako wa level ya kwanza ndio unapo attract maadui. Kama ulikuwa na mwanamuziki, ukiokoka linakuja gigi. Ukiokoka mwanamuziki linakuja gigi kwenye field yako ile ile. Wao unaambiwa ukaimbe na Lady JD na unaabudisha kwenye level hii. Sasa Mungu anataka kujua tu kwamba je, huyu ananiamini mimi kwamba mimi naweza nikamtoa kimaisha hata kama asipouza album. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, huyu ananiamini mimi kwamba mimi ni Mungu ambaye naweza nikabariki kwa hali yoyote, ninaweza nikaleta mana jangwani, ninaweza nikaleta kware jangwani, ninaweza nikapasua bahari ya Shamu. Je, ananijua? Anakuachia upako, alafu maamuzi anakuachia wewe. Ukitaka kwenda level nyingine, lazima hii level ushinde. Usiposhinda hii utabaki pale pale na upako wa mwanzo mpaka maisha yako yote. Na watatokea watu wa kukushauri ambao ni wakubwa wako. Sasa unaweza ukatafuta mistari ya kuanza kuwapinga, ina maana ukutii hakupo. Na kama hautii, anointing inafanya nini? Mwangalie Sauli, alikuwa na upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaambiwa kaue kondoo na kila kitu. Sasa alipofika pale akaona makondoo yamenona, ng'ombe, akatafuta mstari. Akasema niliacha hii kwa sababu ya dhabihu za nani? Za Bwana. Na akasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Na wewe akasema bwana huyu nataka nimuoe kwa sababu tunataka tufanye uinjilisti, nitamuombea aokoke. Unatafuta mstari wa kumplease Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba najua huyu ataokoka, tutakuwa tunaomba pamoja. Lini? Usipovuka hapo unabaki na upako ule ule wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishinda hapo kuna sababisho la Mungu kukupeleka kwenye level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena unakuwa na reference. Unapokutana na majaribu mengine unasema ikiwa nilishinda kule na hapa Mungu atafanya nini? Unawapa watu. Ngoja nikupe mstari mwingine uone. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Upako kwanza lazima uwe kwenye field. Wewe kama ni mwanamuziki, hii field uwepo unapiga hapa, upako wako ndio utakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe kwenye field. Kama mwana maombi lazima uhakikishe kwenye maombi upo kila Jumanne, uko kazini, ili kusudi upako sasa ndio uachiliwe pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi ukataka upako alafu uko nyumbani, huwezi ukataka upako alafu uko sehemu nyingine, haiwezekani. Lazima uwe kwenye field. Ndio maana Samuel akauliza watoto wako wote wako hapa? Akasema hapana, kuna mwingine yuko wapi? Yuko kazini. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hatutakaa mpaka amefanya nini? Amefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa kazini, Mungu anaona na anaangalia moyo wako. Kama uko kwenye maombi kweli unaomba watu waokoke, Mungu anaona moyo wako. Oh, haleluya. Ni bora uwe kazini, utakutana na mambo makubwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.
Sijui unanielewa? Unajua watu wanairusha na wanafikiri upako ni kusisimka. Upako ni nguvu, ni uwezo wa Roho Mtakatifu, nguvu. Sema neno na mambo yanakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si umeelewa? Lakini upako sio msisimko. Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 36 na 37.
7:36 na 37, neno la Mungu inasema, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia.
Sasa Daudi baada ya ule upako wa kwanza, Mungu anampeleka kwenye level nyingine. Watu wakaanza kumdoubt. Sasa unapotaka kwenda kwenye level nyingine, watu wanaanza kufanya nini? Kukudoubt kwamba huyu anaweza kweli. Alipokwenda akakuta Goliath anatukana majeshi ya nani?
Ya Mungu. Sasa yeye jamaa hataka kuogopa kwa sababu alikuwa tayari na upako. Unajua mtu mwenye upako haogopi. Haogopi. Haogopi ogopi ovyo. Akauliza, ni nani anayetukana huyu? Huyu asiyetahiriwa. Sema ni Goliati. Akauliza uliza. Kaka zake akasema, unaona tunakujua ulivyo na kiburi. Unaona sasa kaka zake na hawajui kwamba amepakwa mafuta ya kuwa bosi wao. Tunakujua wewe una kiburi. Umeelewa? Lakini tunakujua una nini? Una kiburi.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia.
Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia.
Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa akamweka kwenye grupu la wanyama, sio la binadamu. Sasa ndio uone sasa upako ukianza kupanda, unaona kila jaribu lako ni kama mnyama tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Usicheze na upako. Kila jaribu linalokuja unaliweka kwenye grupu lile lile. Sasa huwezi kuvuka katika grupu ya upako ule kama hujawa mtii, hujawa chini ya mamlaka. Umenielewa? Lakini huwezi kupata.
Amen.
Na ukiwa chini ya mamlaka ukipata upako lazima ushinde hivyo vijaribu vya kwenye field yako. Uachane navyo. Ukitoka hapo sasa Mungu ndio anakupeleka kwenye vita sasa. Vile vyenyewe live vya kupigana. Bwana akasema huyu Mfilisti atakuwa kama mmoja wao. Akamwambia mimi nilimuua simba, nilimuua dubu. Na huyu Mfilisti alikuwa mkubwa sana. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Ay. Naomba tusimame. Maana muda umeisha. Mungu uwaga hawapi upako wa dhurulaji. Hilo lazima ujue. Make sure kwamba unakuwa kwenye field. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu uwaga hawapi upako watu ambao wasiotii. Hakikisha unafanya nini? Unatii. Wewe ni Alpha na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alpha
Wewe ni Alpha
na Omega, twakuabudu, wastahili.
Ni Alpha,
Omega.
tunakuabudu Bwana, wastahili, imba wastahili, wastahili Bwana, twakuabudu Bwana.
Sema maneno haya. Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako. Bwana, katika jina la Yesu, naomba neema yako ya kunitoa katika kiwango hiki nipeleke katika kiwango kingine. Nitoe katika kiwango cha kawaida nipeleke katika kiwango cha juu, kiwango cha kudili na wafalme, katika jina la Yesu. Maana Mungu umesema unamuinua mnyonge toka mavumbini na unamketisha na wafalme. Naomba neema yako, naomba neema yako, neema ya upako katika jina la Yesu. Nguvu ikawe pamoja nami kuanzia leo katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Mpe Yesu makofi, haleluya.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I